Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mara zote huwa tunasema na tunawaambia kwamba sehemu pekee ya kupata mambo mbalimbali ya kimichezo tofauti tofauti ni hapa hapa Swahili Media. Subscribe tu tuwe pamoja siku zote, maana hapa ni sehemu sahihi. Leo tena tumekuja na hili, yani wachezaji ambao wanatajwa kwamba watakuwa ni tishio zaidi kwa msimu wa 2021 2022. Hawa ni wachezaji ambao wapo ndani ya Yanga, yani wachezaji wa Yanga ambao watakuwa ni tishio zaidi watano. Hii hapa ndiyo orodha. Juma Shabani, huyu ni beki ambaye anatoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yanga walimsajili ndani ya klabu ya AS Vita. Baada ya kumaliza mkataba, Juma Shabani hakuwa tayari kuongeza mkataba AS Vita. Baadaye akahitaji kuja ndani ya Yanga na Yanga wameweza kumsajili. Sasa kivipi Juma Shabani ni beki na atakuwa tishio kivipi? Ipo hivi, Juma Shabani ni beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kushambulia, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kurudi nyuma na kukaba na kuendelea tena kushambulia. Ana mapafu ya ajabu. Hii yote ni kutokana na amekuwa si mtu wa kuchoka mara kwa mara. Ni mchezaji ambaye anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu alichonacho kikubwa sana. Juma Shabani ni mmoja ya wachezaji ambao wako ndani ya Yanga na wanatajwa kwamba watakuwa ni tishio zaidi kuelekea kwa msimu huo wa 2021 2022. Faisal Salum Toto, Fei Toto. Fei Toto ni mchezaji mwingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambaye atakuwa ni tishio zaidi. Hii yote ni kutokana na usumbufu wake mkubwa akiwa dimba la katikati, jinsi ambavyo anakuwa anachukua mpira na jinsi ambavyo amekuwa anapeleka mpira mbele. Fei Toto ana uwezo wa hali ya juu sana, ana uwezo mkubwa. Angalia hata pale wageni ambapo wanakuja kucheza naye wanasema kwamba ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni hatari sana, huwa anakuwa anawateza sana. Hivyo Faisal Salum Toto ndiye mchezaji ambaye pia inabidi atazamwe zaidi kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu wa 2021 2022. Heritier Makambo, Makambovich, wao mashabiki wa Yanga wanapenda kumwita hivyo. Heritier Makambo ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kwamba watasumbua zaidi, yani atakuwa ni tishio. Angalia hata pia jinsi ambavyo amerudi, bado mchezo wake wa kwanza tu ndani ya Yanga ameweza kufunga wa kirafiki ambao pia walicheza dhidi ya Zanaco. Bado anaonyesha kwamba moto ni ule ule, hajachoka. Heritier Makambo ni yule yule siku zote, ya maana kwamba anatajwa kwamba atasumbua zaidi kwa msimu wa 2021 2022. Mchezaji mwingine ni golikipa Djigui Diarra. Djigui Diarra anatajwa kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa ni tishio zaidi. Unaweza ukajiuliza ni golikipa, lakini ni kwa nini atakuwa ni tishio? Ni jinsi ambavyo amekuwa analilinda lango, ni jinsi ambavyo amekuwa na uhodari mkubwa wa kuokoa michomo mingi ambayo inakuwa imefika kwake. Kuitwa tu kwenye timu ya taifa kama ya Mali ni tukio lingine ni tukio lingine kwa upande wa Djigui Diarra. Djigui Diarra ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, hivyo ni moja ya magolikipa ambao ni hatari zaidi wa VPL ndani ya hapa Tanzania, hivyo anaweza akaonyesha kitu kikubwa zaidi ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Hivyo Djigui Diarra anatajwa kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa ni tishio. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ducapel Moloko.
Winga ambaye amesajiliwa na Yanga akitokea AS Vita, Ducapel Moloko, anataja kwamba kuwa ni moja ya wachezaji ambao watakuwa ni tishio zaidi kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, kwamba timu pinzani itabidi zijitazame, sio zinaenda ovyo tu. Wakienda ovyo basi jua kwamba atawachukua sana na atafunga sana. Ducapel Moloko anatajwa kwamba ni moja ya wachezaji ambao watakuwa ni tishio zaidi ndani ya Yanga. Hii hapa ndio orodha ya wachezaji watano ambao watakuwa ni tishio zaidi: Juma Shaban, Feitoto, Heritier Makambo, Djigui Diarra pamoja na Ducapel Jesus Moloko. Hao ni wachezaji watano, lakini pia unaweza nawe ukatoa maoni yako, unadhani ni wachezaji wako gani watano ambao watakuwa ni tishio zaidi ndani ya kikosi cha Yanga mwa msimu wa 2021 2022. Tunafahamu wapo ambao pia watasumbua zaidi, kuna Yannick Bangala, kuna Mukoko Tonombe, Khalid Aucho, Deus Kaseke, Yacouba Songne, Fiston Mayele, wote hawa hatujawaweka, lakini hawa ni watano tu, ilibidi wawe watano na ndio maana tumewaweka hawa watano ambao wanaonyesha kwamba watasumbua zaidi kwa msimu wa 2021 2022. Mimi naitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo hivyo, Swahili Media. Tufollow huko kwa habari kemkem za kimichezo na taarifa nyinginezo. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.